Hakika neema ya Mungu wa mama mwanzilishi inatutosha. Sema amen. Pigia Mungu wa mama mwanzilishi makofi mpendwa, maana ni jambo la ajabu hata kupiga makofi. Haleluya, Wacha tukaweze kusema asante kwa huyu Mungu wa mama mwanzilishi kwa wema ambao ametutendea.
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Chezea Mungu. Uzima umekirimiwa, amani umepewa, furaha umepewa. Tukuza Mungu, yuko na jambo leo atakutendea. Asante Bwana. Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Wapendwa, tumpigie Mungu wa mama mwanzilishi makofi tunaposema asante, maana hakika ametutendea mengi. Ni njia mojawapo ya kurejesha shukrani. Asante Yesu. Ukiweza kutembea, tembea mpendwa. Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Sema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
He says, without faith, you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye kazi yake ni kukufanya uwe mbali na huyo Mungu
So his work is to move you far from God, getting you to sin,
kwa dhambi, na hata si kwa dhambi tu, maana hata kama una dhambi gani, Yesu alikuja kutuokoa na dhambi, lakini anakutenganisha na Mungu kwa kutokuamini.
and not only to sin, because whatever sin you have, Jesus came to save us from sin. But he'll get you to disbelief, separating you from God.
Uone ile shida yako ile, hakuna awezaye tena, Mungu hawezi.
You see your problem, then you feel that God can't fix it anymore.
Lakini Bwana akanijalia kuamini.
But the Lord enabled me to believe.
Akahubiri Disemba hiyo
He preached that December
mpaka nikasikia nimepata pumzi ya uzima.
till I felt I've got the breath of life.
Kumbe kufikia hiyo tarehe 31 vita vitakuja vikali,
Come 31st, serious fights were to come to me.
kuanzia 30, 31 mpaka usiku wote.
From 30th, 31st, the whole night.
Ilikuja ile mwisho kabisa, lakini moyoni mwangu mkawa mna amani.
It came so critical. But in my heart, I had a lot of peace.
Tangu nyumbani mwangu mna amani, hata huku nje kwa wandugu na wadada nasikia amani.
From my home, peace. Amongst brethren, peace in me.
Zile moshi moshi umetoka, na hiyo ndio ilikuwa silaha ya mimi kupona.
All kind of dirt and smoke and stuff had gone away. And that was a weapon for me to be healed.
Basi vita viko kweli, lakini nina amani kwamba Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
So, the fights are there truly. But I have peace that the Lord never called me to die from the disease of acacia.
Kumbe ile amani ile ile na amani ile ile ikawa hiyo ndio silaha ya kumfanya Mungu awe fanye kazi.
Yet the peace in me, and that very peace, that was the weapon forward to make God work in me.
Haleluya. Na shetani anaongea kweli, haifiki saa 6, lakini nasikia amani, nasikia amani.
Hallelujah. And the devil was talking to me truly. You'll never get to midnight. But I feel peace in me. I feel the peace laid in me.
Hata kule kufa sikuoni, nasikia amani kwamba Mungu wa
I don't feel death next to me. I feel peace, God of the founder
hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, aliniitia uzima, tena niwe nao tele.
never called me to die from the disease of acacia. He called me for wellness. And again, I have it abundantly.
Kumbe kutulia huko na amani hiyo, hivyo umependeza Mungu, hivyo umependeza Mungu.
So that tranquility and that peace, that you've pleased God. You've pleased God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaniokoa kwa rehema zake.
God saved me.
Ndio nikaja nikafahamu kweli, kumbe shetani kweli aweza kunyonga mtu,
That's why I came and realized truly, the devils can strangle someone,
lakini roho hana mamlaka nayo ya kuiokoa.
but they don't have the power upon the spirit.
Ndio anasema tumuogope yeye ambaye anaweza kuua mwili na roho nayo anaweza kuiangamiza.
That's why he says we fear him who can kill the body, and the spirit too can destroy.
Mungu wa Ibrahimu, wa Yakobo,
That is God of Abraham and Isaac,
wa Isaka na Yakobo.
Isaac and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, leo niko na mashetani alikuwa anasema sitaona 2002.
Okay then. That is there too. I'm here yet the devil told me I won't see 2002.
Haya, nimeongezewa siku.
More days have been added unto me.
Leo ni miaka 22
Today is 22 years
kutoka siku hiyo mpaka leo, miaka 20 na ngapi na mbili.
from that day to date. How many?
Haleluya.
Hallelujah.